Mimi na enjoy nikiwa natumia Swahili Max. Je, wewe unasubiri nini? Pakua app yako sasa ya Swahili Max inayopatikana Play Store ili uweze kufurahia series kali, tamthilia kali ikiwemo Pete ya Ajabu, Jua Kali na zinginezo. Unasubiri nini? Wahi sasa Play Store kupakua app yako ya Swahili Max ili kuweza kuenjoy.
Pakua application ya Swahili Max ili kupata mengi, taarifa mbalimbali, burudani kama vile simulizi mbalimbali za kusisimua na za kutisha, filamu za Kitanzania, tamthilia za Kitanzania kama vile Pazia, Jua Kali, Huba na kuendelea. Hivi vyote ni bure kupitia application ya Swahili Max ambayo unaweza ukaipakua kupitia Google Play Store. Swahili Max.
Kaka achana naye, bora tuondoke. Yule atakupa nini? Atakusaidia nini huyo?
Oh, licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga, imani yangu ndio dosari yangu, shukurani zako mateke awe punda.
Ndugu yangu vipi?
Ah, poa poa. Vipi?
Fresh da. Ndugu yangu bwana, kwema lakini?
Si poa vipi?
Ah, fresh ndugu yangu, tupo na shida bwana.
Shida?
Eh, shida mimi na dada yangu huyu.
Shida gani tena ndugu yangu?
Kuna ndugu yetu tunamtafuta, hatujamuona mpaka leo hii kwa sababu tuna kama wiki hivi tunamtafuta tumuone. Labda tulikuwa tunauliza kama umemuona, tutakuelekeza jinsi alivyo. Yaani ni mweusi mweusi hivi, maji ya kunde.
Ah, sasa ndugu yenu na mimi simjui ndugu. Kwani nyie mnanifahamu mimi kwanza?
Ah, yaani tunachoamini mimi kama mimi naamini wewe unakaa mtaa huu, afu mimi na ndugu yangu tuko tunakaa mtaa huu, kwa hiyo endapo kwa umemuona.
Sawa, mimi nakaa, lakini taarifa mmezifikisha kwenye vyombo husika, lakini
Tumechukulia vipi unajua blaza? Kwa kuwa unaishi mtaa huu ambao tunaishi sisi, labda kuna sehemu umemuona. Yaani jinsi alivyo ni mweusi mweusi hivi, lakini uso wake wa ung'avu. Kwa sababu kitu ambacho kilichotokea pale nyumbani kwa kweli ni kitu ambacho sitofahamu.
Sasa huyo si mtu mzima, mtu mzima apotei kwanza. Yaani hapa mjini mtu mzima apotei, huyo atarudi mwenyewe. Nyie tulieni nyumbani. Kama mmeshindwa, fikeni kwanza kwenye vyombo husika.
Ndugu yangu, hatuwezi kufika kwenye vyombo husika kwa sababu kapotea kwa mazingira kutatanisha.
Yaani hapo ndo unanichanganya. Yaani mazingira gani? Kwa sababu mimi sielewi hapo unavyosema mazingira kutatanisha. So mimi sio kwamba ni mtu naweza nikaa ni mganga wa kuagua sijui atakuwa, hapana, na mmekutana mimi njiani tu hivi.
Ah, ushaona blaza, kuna siku tulikuwa tumekaa kwenye mkeka. Ushaona? Tulivyokaa kwenye mkeka, akaja mdada kuomba maji ya kunywa. Nikamwambia ndugu yangu achukue maji umpe. Lakini alipompa maji tu kumkabidhi, wameyayuka.
Tuondoke. Tuondoke.
Licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga, imani yangu ndio.
Unajua kaka, mimi nakushangaa wewe. Sasa tabu zote hizo unazopata kumsaidia huyu, wewe unapata faida gani? Umehangaika sijui kwenda kumuokota huko sijui wapi, umekuja umemleta hapa, mara ukamuogeshe, mara sijui ufanye nini. Unapata faida gani kakaangu wewe? Au unataka sasa hivi mtaani huko watu wanatucheka kama mtu anatuona machizi na sisi?
Amina. Hivi unajua mwanamke una roho mbaya sana. Yaani light kama ungekuwa umezaliwa wa kwanza. Au basi, yani nisiongee tu. Mungu ana makusudio yake. Ingekuwa umezaliwa wa kwanza, ungeenda kwa waganga kuniloga. Yaani nife tu ili uchukue nyumba ya urithi.
Kwa mimi kukwambia ukweli, ni nataka Sijui nini nini ndio unaongea maneno haya na kutoka.
Sasa ukweli kwa uchizi.
Na kuona ukihangaika hangaika huko sijui mara umemuogesha, mara umembeba, sijui umeenda naye wapi, sijui yani hata sikuelewi. Sijaona hata cha maana hapa tunachokipata. Mimi huko mtaani watu wananicheka, wananiona chizi sijui nini, hata mabwana pia sasa hivi wananikimbia sitongozi. Wewe hutaki dadako niolewe?
Yaani akili zako unawaza mabwana tu, uendelee wewe. Wewe. Tena leo wenyewe yani unagoma kabisa kupika kisa chizi yupo. Asile, wewe unamuona chizi? Tena kuanzia leo koma kumuita chizi. Uso ana mbaya. Ona mimi si nikimsaidia uchizi hatuna faida. Kwa hiyo nataka tu tuwasaidie watu, kwa mfano kakwama na gari yake tajiri hapo, kumsaidia kutoa akikupa 5,000 6,000 basi ndio una faida.
Sasa bora mtu unapata hela.
Machizi machizi hivi. Machizi machizi hivi unaona faida au sio? Uso chizi alikuwa na akili zake timamu. Chizi sasa hivi lakini alikuwaga sio chizi. Uwezekano wa kupona huo upo.
Yaani bora tu niondoke niende zangu kakae kwa shangazi huko, mkimaliza balaa lako hilo mimi ndo nirudi. Lakini kuliko hivi hapa kutia na nuksi mtaani, hata kutoa hata kupata mabwana sipati huko. Na bwana kana na vichaa.
Usiniambie mimi upumbavu wako bwana. Sikia. Inabidi huyu tumwandae tumpeke saluni akanyoe. Muona hii minywele timtimu akanyoe awe kama watu. Sawa?
Sasa utampeleka saluni gani huyo kinyozi akavunje vitu vya watu? Mzima huyo kwenda kumpeleka kwenye masaluni ya watu. Hawa kaka atafuta kujitia madeni humo mtaani uje udaiwe hapa tuje tuuziwe vitu mundani ndio uone raha. Akaharibu vitu. Akavunja vunja vioo huko ndo utajisikia raha.
Sasa hivi kidogo katulia, wewe uone.
Jazianzi tu hapa.
So kesi. Wewe ni mwalimu mzuri sana wa kunyoa. Nataka umnyoe. Usiniambie uwezi. Na kati zamani ulikuwa unamnyoa sana babu kabla hajafariki. Kwa hiyo naomba umnyoe.
Sasa mimi nimnyoe huyu.
Kachukue kiwembe wewe. Kachukue kiwembe umnyoe. Utaniuzi.
Sasa akinipiga mimi huyo anatulia huyo lakini
Nipo hapa bwana, nenda. Akupigi na mshika. Nenda kachukue kiwembe. Mpumbavu mpumbavu.
kaka umezidi bwana naye. Mtu ana akili vizuri lakini mnyoe tu.
Wewe akili unazo na ng'ang'ania kupata mabwana, mimi natafuta hela.
Mtoe bwana wewe, mimi simtaki.
Yaani wewe unawaza kutafuta mabwana, mimi nawaza kutafuta hela. Pumbavu nini mtoto? Changamka. Frankie. Frankie. Ah, sawa. Sawa.
Eva, kwa nini umenikalisha kuongea na yule jamaa? Wakati huenda yule angetusaidia.
Wewe unamjua yule nani?
Hata kama tumjui, lakini yule anakaa mtaa huu, huenda angetusaidia jambo letu.
Kukaa mtaa huu sio shida, sio tatizo, sio issue. Wewe yule unamjua ni nani?
Wewe unamjua?
Yule sio mtu mzuri kabisa, na mimi namfahamu. Na usilolijua ni kwamba yule mtu yule ndo mtu ambaye alitutokea mimi na Kwisa tukiwa tumeonana, akiwa amevalia mavazi ya kiuchawi, sijui ya kiganga. Walivyotokea tu wakataka kutuzuru, ghafla tukayayuka, tukajikuta sehemu nyingine. Kwa hiyo yule sio mtu mzuri kwangu mimi, kwako, mpaka kwa kakaangu. Unadhani mimi ni chizi kukutoa pale?
Lakini mbona kijana mdogo sana yule?
Kijana mdogo sio tatizo, sio issue.
Ndo hapo hapo tunarudi. Nyinyi mnayeukaje? Mnayeuka vipi? Ndio maana nasema nyinyi washirikina.
We, naomba hiyo kauli yako iishe mdomoni mwako. Mambo ya kusema sisi ni washirikina, ishia hapo. Wewe ulivyovaa hizi nguo tukisema ni mshirikina.
Mungu, mbona nipa majaribu mazito kukaa na hivi viumbe vya ajabu hivi?
Wewe, sisi sio viumbe vya ajabu.
Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi najaribu kumwomba Mungu atuweke kwenye njia nzuri ili tufanikishe jambo letu.
Kama ni hivyo sawa, lakini hapa cha msingi kilichobaki, wewe nenda tu nyumbani na mimi niende nyumbani. Kesho tukutane kwa ajili ya kumtafuta tena huyo nani, huyo Kwisa.
Hapo umeongea. Sawa, wewe nenda nyumbani ukapumzike na mimi na nyumbani kwangu napumzika. Ila wewe unakaa na mama yako nyumbani?
Ndio.
Kesho kama ukija, njoo na kiotipote au mandazi mawili matatu ili nitafune nipate nguvu ya kwenda kumtafuta kaka yako, kwa sababu unavyoona hapa nikienda nyumbani, mimi nikienda nyumbani nachukua mchele naloweka, natwanga bwimbwi nakula nalala.
Hilo sio swala la kuomba. Mimi nitakufanyia hivyo, haina shida. Ili mradi tu unisaidie kumpata kakaangu.
Sawa, kama maharage kama samaki, mimi chochote nakula. Kasoro chunga tu.
Sawa, basi mimi naelekea nyumbani.
Basi sawa, haina shida.
Tanyoa leo. Changamsha na wewe.
Mkate, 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 mkate,
Toka kwenye simu yangu.
Takupa, takupa.
mkate, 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 mkate.
Takupa. Njoo.
Ah.
Takupa. Usio hii simu.
Jamani.
Kaa chini.
Kama ndo nimnyoe huyo.
Wewe.
Mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni tunaenda.
Kenya.
Mbinguni.
Kenya.
Unaenda Kenya mbinguni?
Mi Kenya.
We, mbinguni Kenya.
Kaa chini bana.
Mbinguni 2000, mbinguni 2000.
Amina. Kaa chini.
Mbinguni tunaenda. Mbinguni tunaenda.
Njoo, njoo mnyoe.
Mbinguni. Mbinguni.
Njoo mnyoe.
Mbinguni, mbinguni, mbinguni,
Sasa na akili hizo.
Njoo mnyoe.
mbinguni.
Oa.
Mbinguni.
Ah, mnyoe.
Mbinguni. Mbinguni. Tunaenda mbinguni. Mbinguni.
Mbinguni.
Na namnyoa vibaya, kimnyoa vibaya utajua mwenyewe.
Mbinguni.
Mungu apendi msele.
Nywele zinanuka kama nini.
Mbinguni, mbinguni, mbinguni. Mbinguni, tunaenda mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni tunaenda nani? Mbinguni.
Mbinguni? Tutaenda. Wewe.
Mshike sasa wewe, nini mwana mtu anaruka. Anasumbua.
Mbinguni.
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 Kenya.
Kaka umeona sasa mimi nilikwambia huyo ana akili
Kenya, Kenya,
Hivyo
vizuri.
Kenya, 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 Kenya mbinguni.
hivyo. Umegoma.
Mbinguni Kenya.
Kenya.
Kenya mbinguni.
Kenya.
Mbinguni Kenya.
Mbinguni.
Kenya mbinguni.
Mbinguni.
Ah, nasikia la. Nasikia la.
Kama Kenya?
Nasikia la. Yaani kama niko mbinguni.
Mbinguni. Taratibu uko na lomba usio kamchana.
Bwana kaka na umezidi, kwa mimi sina mnyoa hapa. Nisipomnyoa ongea, kimnyoa pia ongea. Nywele zenyewe mbovu zanuka kama nini?
Yaani nahisi kabisa wewe ungekuwa hii nyumba ya kwako ungeniua usiku wewe.
Ah, what Kenya. Nasikia la jamani.
Utamu eh?
Nasikia la utamu jamani la. Nasikia la utamu jamani la. Mimi nasikia la utamu jamani la. Mimi nasikia la.
Utamu jamani.
Imba bati, imba bwana, imba. Mimi nasikia la utamu jamani la. Nasikia la.
Utamu. Utamu.
Ah, jamani la. Ah, nasikia la.
Utamu. Tulia, tulia basi, tulia. Tulia.
Nasikia la.
Cheki ninavyokunja sura.
Sababu nywele zinanuka kaka, yo kwa hiyo na raha.
Puuzi ni.
Nywele zinanuka kama nini?
Malkia, umenitumia viumbe tofauti kwa ajili ya kuniangamiza. Safari yangu imekuwa na misukosuko sana. Hatimaye nimeweza kufika katika ngome yangu, katika ufalme wangu. Hichi ninachokifanya sio kwa bahati mbaya, nimekusudia. Naomba usinitumie kiumbe chochote katika ngome yangu, sababu nitakisambaratisha. Na nimezamiria kufanya mabaya sababu ya pete hii. Lau kama unataka hii vita isiendelee, basi kama nguvu unazo za kunimaliza ni bora unimalize, lakini siko tayari kuiachia pete hii, Malkia. Na sasa naenda kufanya uchunguzi wa kina kwa yale ambayo umeweza kunificha, sababu nguvu ulinipa mwenyewe, lakini unashindwa kunipa elimu ya kuvitambua vyote vilivyomo. Kwa nini unakuwa mchoyo? Na ndio maana na mimi nakuwa msaliti. Ukituma jini yoyote akija kwenye rasi yangu hii, sitamwacha salama, nitamuua. Hakika nitampeleka katika mgongo wa ardhi.
Njiani nimekutana na misukosuko mingi sana. Umenitumia vitu tofauti, lakini hatimaye nimefika kwenye ngome yangu, nimefika kwenye rasi yangu, na hivi vitu naenda kuvihifadhi katika ghala yangu ya milele, sehemu ambayo nahifadhia vitu vyangu. Sidhani kama kuna kiumbe chochote chenye ujasiri na uwezo wa kuweza kuja kuvitoa hapa.
Si za kwake.
Kuntia fangasi tu za mikono.
Si za kwake, za kwako, hata kizikinuka kibeberu.
Nywele zanuka mtu mtu. Nimelala unasikia raha tu wakati unanitia fangasi za mikono.
Tulia hapo. Nyoa.
Manywele magumu. Kuna wazazi wake wako wapi?
Sio mtakuwa umejambo wewe mtoto.
Wazazi wake wako wapi? Hana wazazi huyu.
Usiniulize upumbavu, sikia. Naenda kuchukua chakula, sawa? Si umegoma kupika? Naenda kuchukua chakula huko. Nirudi nikute hujamaliza kumnyoa, kashalala. Sasa niletee upumbavu niende nirudi nikute bado. Peleka hata wakakuchinje. Unifilisi wewe.
Nywele chafu kama nini hapo. Kutoka hapa tu naenda hospitali nikachome tetenasi. Sasa hivi hapa limelala. Likiamka hapa linirukie. Nitalipiga makonzi. Na nitalinyoa hapa nilikatekate. Kaka likija liongee vizuri. Yaani kama halina wazazi. Wazazi wake saizi huko wamekaa huko wanakula chips, wananipa shida sisi tu hapa. Nadhani sijui kakaangu hela anaziokota kulihudumia yeye tu. Ni watu wengine bwana. Vichaa wewe wenyewe. Pesa tumalize sisi kelele na wewe. Tunachukia nani? Bibi yako.
Nasikia raha.
Sikia raha.
Unabaki. Kayo hujamaliza.
Wewe umeondoka kidogo limenisumbua kama nini hapa.
Kakusumbua?
Sasa mimi nimechoka kama nini?
Ah. Sio poa, sema kapendeza unyama.
Nasikia la, nasikia la.
Utamu eh?
Jamani la.
Utamu.
Nasikia la.
Utamu.
Jamani la.
Ah, utamu.
Nasikia la.
Utamu.
Jamani la. Nasikia la.
Ya utamu.
Jamani la. Nasikia la. Nasikia la.
Sasa mtoe shati ili hapa.
Kumnyoa ni mnyoe pia nimsafishe.
Ah, poa.
Niko kila mboga.
Ah, umesikia sasa msosi mimi nishauleta, weka pakue tu. Sawa? Weka pakue mimi nakuja.
Ndio kila chote hicho kimaliza.
Silombazi soisha hizo.
Wale ubao na wajua bwana.
Jamani la. Nasikia la.
Ah, utamu.
Jamani la. Nasikia la.
Ah, utamu.
Jamani la.
Acha, acha, acha.
Nasikia.
Acha uchafu. Nenda ukale. Nenda ukale.
Mbona sio ni kitu? Malkia!
Malkia, kwa nini unaamua kunidhalilisha kama hivi? Kwa nini umeamua kuchukua nguvu zako? Sasa mimi naenda kuishi maisha gani sasa? Malkia! Malkia, nisamehe Malkia. Malkia, angalia namna yote ya kuweza kunipa msamaha Malkia. Kwa nini ulishindwa kunipa elimu na kunifungua ili niweze kuyajua yale ambayo yalikuwa yameshindikana? Malkia.